Mezani pako. Tunaomba Bwana Yesu ukafungue masikio yetu ya roho tukasikie neno lako. Wewe uko tayari kusema na watoto wako, unajua haja ya mioyo yetu Kristo. Naamini Bwana Yesu utatuhudumia, utamtumia mtumwa wako kama chombo. Onekana sasa Kristo amani, tunapokwenda kusikia maneno yako yakakae ndani ya mioyo yetu na tukayatendee kazi Kristo. Nalinua jina lako kwa sababu utamtumia mtumwa wako kama chombo ili akanene maneno yako kutoka kwako. Ninalinua jina lako na kulitukuza kwa sababu utakwenda kutuhudumia sawasawa na neno lako, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Kaa tayari sasa, tunakwenda kula na kunywa mezani pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Fungua masikio yako ya kiroho usikie maneno ya Mungu. Usisukumie neno linapokujia ukasukumia kwa mwingine. Sema hili neno liko kwa ajili yangu, Bwana aseme na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati huu nitakwenda kumkaribisha mama mkurugenzi wetu wa taifa. Piga makofi na vigelegele. Bwana Yesu. Karibu mama yetu, karibu, karibu. Piga makofi tushangilie Bwana wa Bwana. Haleluya. Amina. Karibu.
Haleluya. Haleluya. Kuna watu wamenyamaza, hatujagombana. Nasema haleluya. Mshike mkono jirani yako. Mshike mkono jirani yako, mwambie mkurugenzi anakusalimia katika jina la Yesu. Huo mkono sio wa kwake, nimemwambia akupe mkono kwa niaba yangu, maana hakuwa na mpango, si ndio? Amen. Ninawasalimia wote kwa jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu aishie milele na kumiliki, Mungu mwenye nguvu zote, Mungu aliyekuwepo, Mungu aliyepo, Mungu atakayekuja, Mungu aliyetopu juu ya kila jambo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Nimetoka Sirari saa 10 alfajiri na nikashukuru Mungu nikawahi na ibada, lakini wengine wako Mwanza wamechelewa. Bwana tusaidie sana. Mungu wetu ni mwema. Nafurahi kuwaona, furahi kumwona mama yangu mchungaji pale. Mama, nimebarikiwa kumuona, nisamehe tu sijapata muda wa kurudi kwako, lakini Mungu atanipa neema. Nafurahi na wapenda wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hapa nipo nyumbani, namshukuru Mungu sana. Nilikuwa nikizungumza kwa dakika chache kwamba hapa nyumbani, yawezekana wewe usijue hapa, lakini mimi hapa ni nyumbani, niliokokea hapa. Haleluya! Niliokokea hapa, nikalelewa kiroho hapa, na baba yangu wa kiroho akiwa ni Dr. Moses Kulola. Nimewekewa mikono na yeye, nimeombewa utumishi na yeye, nimelelewa miguuni pake yeye. Kwa hiyo nina mambo mengi ya kuzungumza kwa habari ya kanisa hili, na ninaomba Mungu kwamba kwa sababu kwenye kanisa hili kuna vyombo vya Bwana vingi vimetoka hapa vinatumika maeneo mbalimbali. Haleluya, haleluya. Basi naomba ufungue Habakuki sura ya 2 mstari wa 20, usalimie na andiko hilo halafu uendelee. Wakati nimekaa hapo, Bwana akaanza kuzungumza. Maana Mungu yeye huwa anaongea tu. Haleluya. Ukitulia ukimsikiliza Mungu huwa anaongea. Amina hazipo, zitakuja kesho kutwa. Basi Sura ya 2 mstari wa 20. Hakuna aliyefika.
Habakuki sura ya 2 mstari wa 20. Ya hekalu lake takatifu, dunia yote na inyamaze kimya mbele zake.
Lakini Bwana yumo ndani ya nini?
Na hekalu lake takatifu,
Hekalu lake likoje?
takatifu,
Hekalu lake likoje? Hekalu lake ni nani? Hekalu lake ni nani? Hekalu la Bwana ni nani? Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu, dunia yote
na inyamaze kimya mbele zake,
Dunia yote
na inyamaze kimya mbele zake,
inyamaze.
kimya mbele zake.
Lakini je, watu wananyamaza kwa ajili ya hekalu la Bwana? Hebu tujiulize kidogo hapa. Watu wananyamaza kweli kwa ajili ya hekalu la Bwana? Abe? Jamani, nauliza swali. Watu wananyamaza kwa ajili ya hekalu la Bwana? Be? Mwenye hekalu ni Bwana. Amen. Bwana yupo kwenye matengenezo. Amen. Yupo anatengeneza kanisa lake, nyumba yake. Mtu anapotengeneza nyumba yake, una kifua cha kwenda kumwambia unafanya nini? Unaweza ukaenda ukamhoji unafanya nini? Kama mtu anafanya usafi ndani ya nyumba yake, kama mtu anapiga deki, labda anafanya chochote, unaweza kwenda kumuuliza unafanya nini? Bwana yumo. Nataka nikwambie, hatuko peke yetu, hauko peke yako. Tunaye Bwana anaishi ndani ya miili yetu, ndani ya roho zetu, ndani ya maisha yetu. Sasa sema yeye ni Mungu, katikati yetu atatembea, katikati yetu atatembea. Naomba usijisahau. Kuna wakati mtu anaweza kujisahau akaishi kana kwamba anajua anaishi anavyoishi. Ukisha kuokoka, elewa umembeba, nimembeba Mungu aliye hai. Umelibeba jina la Yesu, umebeba Roho Mtakatifu, umebeba Utatu Mtakatifu, tumembeba Mungu wa kweli, tofauti na miungu yote. Ndio maana Biblia ikasema Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu, dunia yote na inyamaze kimya. Haleluya! Mwambie mwenzako jifunze kunyamaza. Mwambie jifunze kunyamaza. Mimi nashangaa, nimekuja nimeomba Mungu, nimejiandaa, ghafla kubadilishiwa ujumbe. Sasa nifanyeje? Si nimtii mwenye kanisa? Haleluya! Andika kichwa cha somo, kunyamaza. Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu. Dunia yote inapaswa kunyamaza mbele za Bwana. Walibebe tu andiko tukaenda nalo, tukaenda tunaligusa. Amen. Twende Timotheo, tuchukue maandiko kidogo tuhamepo hapo. Halafu twende kwenye sura ile ya pili, Soma ule mstari wa 20, nizungumze kidogo. Tuko kwenye nyumba ya Mungu kwanza hapo. Dunia yote inyamaze kimya. Anza mstari wa 20.
Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20. Na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina heshima.
Na vimo vimo, ndio sawa.
Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Kimetengenezwa kwa kila kazi
Iliyo njema.
Mnaogopana? Mnaogopana, si ndio? Mwambie mwenzako hivi, wewe umetengenezwa kwa ajili ya kazi iliyo njema. Anakuogopa eh? Mwambie wewe umeumbwa kwa kazi iliyo njema. Halafu mpe taarifa hii, mwambie hivi, una habari, mimi nipo kwa ajili ya kazi iliyo njema. Mwambie mimi nipo kwa kazi iliyo njema. Yaani mpe taarifa kabisa, asije akakuletea za kuleta. Mwambie usiniletee za kuleta. Watu wanaogopana. Mwambie usiniletee za kuleta. Mimi nipo special kwa ajili ya Bwana. Nipo maalum kwa ajili ya Bwana. Nipo duniani kwa ajili ya mpango wa Bwana. Watu wanaogopana. Sikiliza, hatuishi ni hasara hasara, tunaishi kwa mpango kamili wa Bwana. Niko hapa, mbingu zinajua wa kanisa hili anajua niko hapa, malaika wanajua niko hapa. Kwa hiyo hatuji kwa bahati mbaya, tupo kwa ajili ya mpango kamili wa Bwana. Yaani mwingine anakuja kuja tu kanisani, saa nyingine mara achanganywe na walioshiba ugali, saa nyingine mtu aletewe za kuleta. Na wakati Biblia anasema mtu akija kwenu wala haleti mafundisho ya uzima, hata salamu usimpe. Lakini si mnawapa salamu. Kuna kichwa cha habari kinaitwa somo linaitwaje? Mwambie mwenzako kunyamaza. Mwambie nyamaza kimya, usiniletee za kuleta, niletee habari njema. Kama sio habari njema, usiniambie. Bwana yumo ndani ya hekalu, na hekalu ni kanisa, na kanisa ni watakatifu, kanisa ni waliokombolewa, kanisa ni tuliookolewa. Sasa Bwana yumo ndani, inaagizwa dunia inyamaze kimya. Ndio maana Timotheo naye Paul ananukuu, anamwandikia Timotheo, katika nyumba kubwa havimo vyombo vya heshima tu. Kanisa ni nyumba ya Bwana kubwa duniani, na katika kanisa kuna vyombo mbalimbali. Halo? Amen. Yaani kuna watu wamekasirika, sijui kwa sababu sijawapa mkono. Ngoja tu dada nije na mtumishi wa Bwana, mkurugenzi wa WGI kitaifa. Barikiwe na Bwana, umepata neema. Haleluya. Na wewe naye basi usikasirike. Hebu sikiliza.
Katika nyumba kubwa kuna vyombo vingi, vingine vina heshima. Sasa Bwana ananiambia hapa, vyombo kama vyombo huwa vinasafishwa. Hakuna naye atumia masahani tangu ameyanunua dukani akaendelea kuyatumia bila kuyaosha. Vyombo vinasafishwa. Ndio maana ya hayo nayo yapitia, ya changamoto hizo unazozipitia, unasafishwa ili uwe chombo safi cha kumfaa Bwana. Mwambie mwenzako tunasafishwa. Kwani nani anapenda vitu vichafu? Kuna wanawake wengine ni wachafu eti. Ngoja niume kidogo. Wako wachafu, hawaoshi hata miko. Unashangaa ule mwiko anachagua tu na kisu, anauweka hapo, pu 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 pu, anaweka hapo. Hilo nalo ni tatizo lingine la kiafya. Anahitaji elimu tu ya kiafya ili apate msaada. Haleluya, haleluya. Bwana yuko kwenye matengenezo. Tunajifunza kunyamaza. Hebu twende hapa, twende hapa. Haleluya, haleluya. Wafalme wa Pili sura ya pili, anza ule mstari wa kwanza.
Amen. Wafalme wa Pili sura ya pili, neno la Mungu linasema, ikawa hapo Bwana alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. Basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam, najua, nyamazeni.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Za Eliya na Elisha. Habari za Eliya na Elisha. Biblia inasema ikawa Bwana alipopenda hatuondoki duniani kwa mpango wa magonjwa, mpango wa pepo, mpango wa wachawi, mpango wa nguvu za giza, mpango wa wanadamu. Hatuondoki. Mwambie mwenzako, siendi kabla ya wakati wa Bwana. Mwambie siondoki kwa ajili ya mpango wa shetani wala wa wanadamu. Maana ni vyombo. Haleluya. Hebu ishi ukijua kwamba wewe ni chombo cha Bwana. Na ukijua wewe ni chombo cha Bwana, usijichafue chafue. Mwambie mwenzako usijichafue. Mwambie usijichafue. Yaani unataka kijiji. Wewe unasema kidogo, sio umenyamaza tu. Mwambie mwenzako usijichafue. Kwamba wewe ni chombo na beba vyombo vya Bwana. Kumbuka kutunza utakatifu. Kumbuka kuwa chombo safi. Kwani hata sisi wenyewe nani anapenda uchafu? Nani anapenda uchafu? Lakini wengine wanakuja kanisani bila kuoga.
Epukana na uchafu. Haleluya. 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 Iweni safi. Sasa kwa kuwa tupo katika nyumba ya Mungu, leo kuna kelele. Kelele alizokutana nazo Elisha. Elisha alikutana na kelele. Alipokutana na kelele, yeye alikuwa akitumika chini ya Eliya. Anatumika chini ya Eliya. Biblia inasema kwamba alikuwa kuosha miguu, alikuwa akimimina maji kwenye miguu ya Elisha, ya Eliya. Ina maana alikuwa chini yake, na kazi hizo kwa wakati huo zilikuwa zikifanywa na watumwa. Watumwa ndio walikuwa wakifanya hizo kazi, lakini Elisha akakubali kunyenyekea chini ya Eliya. Imefikia hatua sasa Eliya, Mungu anataka, kwa sababu Eliya ukifuatilia aliomba. Mwambie mwenzako, hata kama una majaribu usiombe vibaya. Mwambie hata kama una changamoto usiombe vibaya. Nimekwambia nimekuwa mshirika wa hili kanisa. Kuna wakati nilikutana na majaribu, changamoto za kutosha. Kama ni kulala humu naomboleza, nimelala sana kwenye hivi vyumba hivi hivi, kwa machozi, kwa kumlilia Bwana sana. Ikafikia hatua mambo yamenizidi. Yalipokuwa yamenizidi na kelele za wapendwa, mwambie mwenzako kunyamaza. Na kelele za kuvunja moyo, za kukatisha tamaa, za kuchoma moyo, za kuumiza moyo, mpaka niliomba vibaya. Nikaomba kama Eliya alivyoomba, nikamwambia Bwana yatosha. Wakati huo nikaomba niondolewe kama Eliya alivyoomba. Ndio maana nakwambia Mungu ameniacha niwe nikushuhudie. Yawezekana kuna watu wanakimbilia kuomba vibaya pindi wanapokutana na changamoto. Mungu akaniambia umeomba vibaya, tubu, umeomba vibaya. Nilikuja kwenye madhabahu hii nikamlilia Mungu, naomba unisamehe, nimeomba vibaya, niondolee mauti, niondolee kufa, na batilisha hiyo mauti ambayo nilikuwa nimeiomba. Bwana namshukuru, akaniondolea, ameniongeza miaka mingi, nitaishi miaka mingi sana kwa jina la Yesu. Eliya aliomba roho yake afe. Ukifuatilia habari zake jamani, si tunaelewa? Ehe, akaomba aondoke. Mweleza ndicho atakacho Kwa bosi wake Elia, halafu huku kwa wapendwa anakutana na penyewe na kelele kwamba unajua leo utabaki peke yako. Huyu anayeandamana naye anamwambia kaa hapa usinifuate. Alimzungusha ukweli kweli, mara Yeriko, mara sijui Gilgali, mara sijui wapi, alimzungusha ya uhakika. Lakini Elisha akagundua kwamba ndani ya huyu mtu ndio kuna anointing, ndio kuna upako, siwezi kumwacha, siwezi kuondoka. Amen. Akamwambia ninajua. Anamwambia kaa hapa nisubiri. Hivi unafikiri kama angekubali kukaa msubiri angemrudia? Si ndio ngoma ilikuwa inatoka? Maana alikuwa anaenda huko kutana na gari la moto, huyu jamaa amekaa miaka kwenye mataa. Wengi leo umekalishwa mahali, ukawekwa kwenye gia ya maneno, ukakalishwa, ukakaa hapo, badala usonge kiroho. Wengine wanatembea, wengine wanavuka milima na mabonde, wewe umekalishwa, umekalia yale yale ya miaka yote, umekalia matatizo yale yale, umekalia majaribu yale yale, umekalia maneno yale yale, umekalia umbea ule ule, umekalia yale yale, maana umeambiwa kaa kwenye hayo. Wengine wanasonga mbele, wewe uko pale pale. Toka, songa mbele, Yesu yuko karibu kurudi. Watu wanakalishwa kwenye mambo. Hey, anakalishwa kwenye matatizo. Yaani siku moja amezunguka tu hapo, kakalisha watu hapo, akizunguka hapo yale yale, akizunguka yule yule, hataki kubadilika, kama kile kiazi kile unachokijua kile. Kuna kiazi kibishi, kiazi kibishi. Yaani kile kiazi ukishakula viazi, bahati mbaya kikasalia ardhini. Yaani bahati mbaya kikasahaulika ardhini. Halafu kikaamua chenyewe ni kiazi, sio yale wengine huwa wanaitwa marango lakini chenyewe kikaanza kujitolea marango yake yenyewe, kitachipua tu kwa nguvu, halafu kinachipua kwa fujo, halafu kinachipua mengi sana, halafu nenda ukakipike, hakisikii moto, hakisikii maji, yaani ukamaliza mkaa hakiivi wala hakiungui, thubutu, maana kina maji ya kuzimisha. Ukienda kwa ndugu zangu Wasukuma mle kwenye shikombe mle, huwa wanakichoma wanakiweka, kinalazimisha kuuzima ule moto. Sema kwa kiazi nacho nako na kenyewe kama, lakini hakakuli. Kwa unajikuta mtu amekuwa yule yule. Wapendwa, wakati tulio nao, Bwana yumo ndani ya hekalu lake. Jifunze kunyamaza, jifunze kunyamazisha, usiache kwenye gia. Elia anamwambia kaa hapa. Jamaa akaona hamfuati. Elia anabandua mguu, Elisha anaweka. Anabandua mguu pamoja na zile kelele, lakini jamaa anasema siwezi kuacha. Hivi wewe unataka mtu akutoe kwa Yesu, unataka kwenda wapi? Ng'ang'ana, ng'ang'ana, kazana, songa mbele. Tuko karibu, Yesu yuko kwenye matengenezo, anatoka apate vyombo vilivyo safi ambavyo vitamfaa kwa ajili ya kazi iliyo njema. Haleluya. Bwana atusaidie. Kaa hapa. Walianzia wapi? Wewe msomaji. Walianzia wapi? Ikawa hapo Bwana alipopenda, Elia akatoka, alikuwa Gilgali, anamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa hapa Gilgali, maana Bwana amenituma niende Betheli. Kwa hiyo Elia aende Betheli, Elisha kae Gilgali. Kaa hapa hapa, maana mimi nimetumwa.
Akaondoka akaenda naye, wamefika Betheli, anakutana na jaribu lingine, anakutana na wana wa manabii wanakuja kumpokea. Pendwa, mwambie mwenzako jihadhari na taarifa za wapendwa. Mwambie kuwa makini. Mwambie kuwa makini. Tena unamwambia wazi kabisa, unajua na yeye huyu anataka kitu, anataka apate kitu kutoka kwa Eliya. Bwana asifiwe sana. Hebu muulize mwenzako, hivi umeokoka ili iweje? Muulize umeokoka. Jamani, si tumeokoka ili twende mbinguni? Hatuna mpango wa kuishia barabarani ya wokovu wetu. Kama utajua mwisho wa wokovu wetu tunapokwenda ni kurithi ufalme. Tena Yesu akasema, ukisoma Yohana 14 akazungumza akasema hivi, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana nakwenda kuandalia mahali, ili nikimaliza nitakuja niwakaribishe, ili mimi nilipo nanyi muwepo. Yesu amekwenda kuandaa mji. Hebu kaa ufikirie hata kibinadamu. Tangu Yesu amekufa, wanatheolojia wanasema Yesu alikufa kati ya mwaka 30 33 pale, na utakumbuka kwamba kalenda ya dunia ilibadilika tangu kuzaliwa kwa Yesu. Kabla Yesu hajazaliwa walikuwa wanahesabu kutoka juu kushuka chini, yaani wanachukua kama ni miaka 2000 wanaweka hapo, halafu wanaanza mwaka unaofuata 1999, unaofuata 1998, wanahesabu mpaka ile miaka inaisha. Lakini Yesu alipozaliwa basi wakabadilisha, leo tunahesabu kutoka chini kwenda juu. Hebu piga hayo mahesabu. Tangu Yesu ametoka duniani, anaandaa hilo jiji likoje? Aisee, huyo ndio mwanaume ambaye sio wa kuacha, wala usikubali akupe talaka. Tunajua kuna talaka, maana kuna ndoa zingine walishakapeana talaka hata kama wanaishi pamoja. Yaani simu ya mwanamke mwanaume haigusi, simu ya mwanaume mwanamke haigusi. Yaani simu za wengine zina password, yaani zina password, na ndoa zingine zina password. Akigusa mwanamke simu, moto unawaka. Akigusa mwanaume simu, kinaumana. Yupo mwanaume wa kweli, Yesu Kristo. Haleluya. Usikubali akupe talaka, wala usimwekee password eti asijue mambo yako. Mruhusu ajue mambo yako. Hata kama una udhaifu mwambie, hata kama ni ugonjwa mwambie Yesu, mwili wangu niwe mzima, usimfiche chochote. Haleluya. Muulize mwenzako, je, simu yako mume wako huwa anaishika au mke wako huwa anaishika? Muulize, kwa nini umeweka password? Kuna siri gani ndani? Yaani watu wanagombana ukweli ukweli kisa simu. Akishika huyu, wewe kwa nini umechukua simu yangu? Kwa nini umechukua? Kwa nini umechukua? Kwa nini umechukua? Asichukue na ni mke wako. Asichukue na ni mume wako. Kuna manini ndani yake. Zamani tulikuwa tunaimba, kina nini hicho kifurushi, kina nini? Kuna nini humo kwenye simu? Kuna nini?
Tatizo. Sikiliza, anamwambia kaa hapa, maana Bwana amenituma. Wapendwa, shikamana na Yesu, shikamana na Yesu. Shikamana mchungaji wako, wanakuongoza katika mambo ya kiroho, wanakuongoza ili ufike tunakokwenda. Wapendwa, tumeacha yote ili tumuone huyu mwanaume wa wanaume, Yesu Kristo, ambaye anaandaa jiji ambalo tutaishi milele, akimaliza na kuja kuchukua. Haleluya. Usichoke wala usikubali kukatishwa tamaa, wala usikubaliane na kelele. Elisha akagundua wanakuja kwa yeye, anawaambia ninajua, lakini nyie piga kimya. Halo? Habari zangu na Yesu unazijua? Eh? Habari za wokovu wako na Yesu kuna mtu anazijua? Si ni wewe peke yako na Yesu? Hata kama amekuletea kelele, unajua mchungaji wako hayuko, mwambie ninajua, lakini wewe si mjifunze kunyamazisha. Lakini leo kuna watu humu ni waandishi wa habari wasio na ofisi. Yaani waandishi wa habari wasio, mimi huwa nawaita ni mawaziri. Lazima tufike tunapokwenda. Nyamazisha kelele. Unajua dada, wewe hujapata mwanaume wa kuoa, utazeekea kanisani. Mwambie ninajua, lakini we nyamaza. Jifunze kunyamazisha, maana dunia ina kelele. Biblia inasema Bwana yuko ndani ya hekalu, dunia inyamaze, lakini hainyamazi. Yaani watu wakishashiba, mwanadamu akishiba, nakwambia hanyamazi. Ukitaka mtu awe mpole, peleka kwenye maombi, afunge siku 2, afunge siku 3, maneno yote. Lakini akifungua mwili ukafufuka, ukafufuliwa na uji, ukafufuliwa na kukomba mboga, ambapo wengine wanakuita eti ni supu, eti wanatengeneza supu. Supu wapi? Ni ukombaji wa mboga tu. Ukombaji wa mboga tu. Analianzisha. Elisha akagundua, akazima kelele za wana wa manabii, akazima kelele za bosi wake, anamwambia kaa hapa na kwenda Betheli. Walienda wapi na wapi? Walienda wapi na wapi? Akamwambia watoke Gilgali waende Betheli. Jamaa akagoma. Ndio huko Betheli. Na ujifunze kunyamazisha. Usiwe mwandishi wa habari ndani ya kanisa usiye na ofisi. Tunajua mwandishi wa habari kazi yake ni kukusanya taarifa. Namshukuru Mungu nakwenda kuhitimu master ya theolojia. Nafikiri wiki hii inayoanza kesho nitakuwa na defense hapa Mwanza. Sikiliza. Ina maana tumefanya ni utafiti. Sasa leo kuna watu wana utafiti ndani ya kanisa wakati hawana hata ofisi. Ana utafiti. Akisikia tu kabinti amechumbiwa, ameshanyanyuka na mguu.
Mzuri namna hii ulitaka kutumia wewe? Umri wenyewe sio saizi yako. Unajua Mungu naye ni Mungu wa mipango. Umri sio saizi yako, hamwendani. Wewe ni Mungu wako. Hapo kabinti kana makengeza. Sasa kama yeye amevutiwa na makengeza, shida yako ni nini? Wewe ulitaka mwenye makengeza asiolewe? Okay? Ulitaka asiolewe? Si lazima aolewe. Mwambie mwenzako wewe sio mtu wa kawaida. Ukichachamaa mapepo hayakai. Ukichachamaa shetani hakai. Ukichachamaa wachawi hawakai. Ukichachamaa maimuna hakai. Ukichachamaa pepo hazikai. Ukichachamaa mizimu haikai. Ukichachamaa ukasimama sawa sawa, hakuna pepo atasimama mbele yako. Kwa sababu sisi sio wa kawaida. Mwambie mwenzako mimi sio wa kawaida. Tunaishi duniani lakini tunaongea lugha za mbinguni. Tunaishi duniani lakini tunaongea lugha za mbinguni. Sisi tunanena kwa lugha. Kwani hiyo lugha unaweza ukaenda kwenye kamusi ukapata tafasiri yake, au ukaenda kwenye dictionary ukapata lugha yake. Na sasa yaani kama kitabu, lakini kama unakaa sawa na Mungu unashangaa tunanena lugha za mbinguni. Ndio maana tukiamua kulia tunalia, tukiamua kuongea lugha za mbinguni tunaanza kuogelea, tunanena kwa lugha, tunapaa anga za kiroho, tunaongea, tukimaliza kulia nimekwambia, nimetoa vyombo, nimetoa wachungaji, maaskofu, naomba niendelee kufyatua vyombo vya Bwana vyenye nguvu ambavyo vitafanya kazi nje. Watoke mitume, watoke wachungaji, watoke manabii, watoke wainjilisti, watoke walimu, vitoke vyombo vya Bwana vilivyotengenezwa kwa ajili ya kazi iliyo njema, sio kwa ajili ya kazi iliyo mbaya. Jamani, kama ni duniani kule tulitwanga huko duniani, kwani tulipata faida gani? Nasikitika wengine mlitoka na mapengo. Ukikuuliza hilo pengo lilitoa wapi? Sababu za ujinga. Wengine mlitoka na ngeo kwenye makopo. Leo tunabaki kuimba na ulevi nililewa, nililewa, lakini sikutosheka. Lakini sasa nimetambua kwa Yesu kuna raha. Usiache raha na uzuri wa Yesu Kristo. Usijichanganye, nyamazisha kelele, hata kama zitakuijia ukiwa peke yako, hata kama zitakuijia kwa ajili ya huduma, hata kama zitakuijia kwa njia yoyote, nyamazisha kimya. Mwambie jirani yako usiwe mwandishi wa habari ndani ya kanisa. Mwambie usiwe mwandishi wa habari. Maana Bwana yumo ndani ya hekalu. Yesu haliachi kanisa lake Bwana. Oh, Bwana atatuvusha. Kama Elisha alivushwa mpaka akafikia ng'ambo, dakika ya mwisho ndio Elia akamwambia omba lolote. Tutavuka, hatufi kwa jina la Yesu, tutavuka. Hata kama kwenye changamoto, tutavuka. Kuvuka ni lazima. Kuvuka ni lazima. Watabaki kwamba wa manabii huku wanashangaa, wote tutamuona, wote tutamuona, wote tutamuona. Wamebaki ng'ambo hii huku, mto Yordani ndio huo. Bwana wa miujiza anashangaa, tumevuka kwa koti la Eliya, tunajikuta tuko ng'ambo ya pili. Unawaacha wanashangaa, kumbe umevuka. Nakwambia tutavuka. Kuvuka ni lazima. Nakwambia kuvuka ni lazima. Hata kukiwa na changamoto ya aina yoyote, kuvuka ni lazima. Hata kama utakuwa unapita kwenye jaribu la ugonjwa, ugonjwa Ndio kwanza moto ukawaka kutoka kwa wana wa manabii. Nimeishi maisha kama ya ndege, sijui nitakula nini, nitalala wapi, lakini ashukuriwe Kristo Yesu. Siku nyingine yamenifika, nikaaga, nikamwambia Yesu, wewe nakuaga. Nilimwambia mambo matatu, sina muda wa kusimulia. Nakuaga Yesu, nakuaga kabisa. Kesho na shetani huwa anajua kuunganisha laini. Sikwenda kwenye mifupa hivyo hivyo, sikwenda. Maana Bwana wa majeshi, mwanajeshi mkuu, amiri jeshi mkuu Yesu Baba, namleta mwanao machoni pa uso wako wewe, naomba uwe Ebeneza, uwe msaada katika jina la Yesu, uweza wako na nguvu yako ya ukombozi. Mungu ukamwangalie juu ya hali alizo nazo, ukamtendee mema, ukalete jibu wakati ambapo yeye kama mwanadamu hana majibu. Naomba majibu yakatoke kwako katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu mwenye uwezo wote na mamlaka, namleta kwako Mungu uliyetukuka Ebeneza, katika jina la Yesu, mkono wako ule ule ambao Bwana una uwezo wa kuokoa, Yesu ukamponye matatizo yote ya kiroho na ya kimwili ukayatatue katika jina la Yesu. Leta jawabu katika jina la Yesu. Wewe mwenye nguvu zote, wewe mwenye uwezo wote, kwa Roho Mtakatifu na uagiza na kuuita uteketeze kila kilichosimama mbele yake kwa jina la Yesu aliye hai, kila kilichosimama kwake kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo. Baba, uweza wako Mungu ukapata kwa pamoja naye katika jina la Yesu aliye hai, nguvu yako Mungu ya ukombozi, nguvu yako ya uponyaji katika jina la Yesu aliye hai. Baba ukamguse, Baba ukamponye, Baba ukakutane naye, Baba ukae pamoja naye, Baba ukalete majibu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Rabakata sakatakarika, unajua ni changamoto gani Mungu ambazo anazipitia. Ee Yesu wa Nazareti, mfalme, Baba ukamponye, iwe ni magonjwa, iwe ni pepo, iwe ni roho za fulani ambazo shetani amezimwaga kwa siku za mwisho, Baba ukambadilishe na kuondoa mauti zote kwa jina la Yesu aliye hai. Tazama yote ya kiroho na ya kimwili, Mungu ukamtendee mema katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Baba rika na wewe katika Yesu Kristo wa Nazareti, mwenye nguvu na uweza wote, Yesu Baba, ukapata kwa msaada, ukawe Ebeneza kwa jina la Yesu Kristo, uweza wako na nguvu yako ya pekee, ee Mungu wa milele, ukapate kuonekana ukileta majibu kwake kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu aliye hai. Wewe Mungu uliye hai, naliitia jina lako Yehova, umesema kila atakayeliitia jina lako ataponywa. Baba, naliitia jina lako kwa ajili ya uponyaji, naliitia jina lako kwa ajili ya wokovu, katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana. Hebu tusimame tuombee